Faithful to me, umekuwa mwaminifu kwangu, umekuwa mwema kwangu Yesu, umekuwa Mungu ndani ya maisha yangu. In the mighty name of the Lord. Kabla hatujasikia neno lake, hebu let us tell him, Lord, you are faithful. Katika mambo yote umekuwa Mungu, katika mambo yote umekuwa mwaminifu, katika mambo yote umekuwa mweza. Jina lako Bwana libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakupa nafasi hii Bwana, ili uweze kunena nasi, ili uweze kutuhudumia. Inua sauti yako, mwabudu, mwabudu, mwabudu. Wherever you are, you are faithful to me. You have been faithful to me, Lord. You have been faithful in my family. You have been faithful in my work. You have been faithful to me. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of Jesus. Lord, we give you glory and honor. We praise your holy name. Thank you because of your faithfulness. Asante kwa uaminifu wako Bwana. From generation to generation. Lord, you have been faithful and we worship you this morning. Have your way, Lord, and minister to us in the name of Jesus. I thank you, Lord. I worship you, mighty God. Blessed be your name. Thank you, King of Glory. We worship you. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Just lift those hands before his presence this morning. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa kuinua mikono yetu juu mbele zako. Tunatangaza ya kwamba wewe ni mkuu na hakuna anaweza kufananishwa nawe. Kipindi hiki na majira haya Bwana, umetuonekania katikati ya mawimbi mengi, katikati ya dhoruba nyingi, katikati ya mambo mengi. Bwana, umekuwa Mungu na umekuwa mwaminifu kwetu. Asante kwa sababu ya familia zetu, asante kwa sababu ya kila moyo binafsi. Bwana, tumekuona na ndiyo maana siku ya leo tumeinua mikono tukwambie, pokea sifa, pokea utukufu na heshima, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunapoketi katika uwepo wako Bwana, na ili Mungu kuisikia sauti yako, ninaomba ya kwamba unitumie kama chombo Bwana, communicate to our heart. Nena na moyo wangu unapowanenea wengine, gusa maisha yangu unapowagusa wengine. Tunaachilia nafasi hii mbele zako Bwana, chini ya Roho Mtakatifu, chini ya uwepo wako, chini ya neema yako na mafuta yako yaliyo mabichi. Bwana, ukaweze kunena nasi. Sauti zingine zote tunanyamazisha, na Bwana, masikio yetu tunayafungua wazi, roho zetu tunazifungua wazi, na ili Bwana ukaweza kunena nasi. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu. Haya yote tunayafanya kwa ajili ya heshima na sifa za jina lako. Tawala Bwana katika eneo hili na mioyo yetu Bwana, mawazo yetu, miili yetu, mafikra yetu Bwana, yajae wema wako na uaminifu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Situmshangilie tu Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, shangilia, shangilia. Ongeza vigelegele kwa Bwana. Amen. Amen. Salimia jirani yako, mwambie karibu kwa kiti na ubarikiwe. Tunapowafurahikia waimbaji wetu, tuwapigie waimbaji wetu makofi mazuri. Nasema tupigie waimbaji makofi wanapoenda kuketi. In Jesus mighty name. Sisikii makofi, nasema tupige makofi katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Thank you so much. Thank you, Jesus. We give you glory, give him honor. He is our God. Praise the Lord. Nataka kwa muda ambao umebaki tuweze kusikia neno la Bwana na tuweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie asante kwa kuja kwa ibada ya leo. Salimia mtu aliye kushoto wa kulia, mwambie asante kwa kuja katika ibada Ya siku ya leo. Mungu akubariki na Mungu akuneemeshe, na hata wale ambao wanajiunga nasi kupitia mitandao pia tunasema Mungu awabariki kwa kujiunga nasi katika ibada ya siku ya leo, na tunaomba ya kwamba Mungu atawafikia vizuri mahali mlipo katika nchi ya Kenya na hata nje na mahali popote ulipo, nyumbani, hospitalini, usafiri, Bwana akutane nawe katika jina la Yesu Kristo. Sasa wakati huu ni wakati wa neno, na ninaomba utoe Biblia yako, kitabu chako. It's good when you come to church or when it is time for the word of God. At least you have a book, at least you have a Bible, at least you have a pen where you can write and refer later when you are alone. Unaweza ukasikia sauti hii baada ya mahubiri haya. Kwa hivyo leo hii nataka niweze kuangalia jambo ambalo ni a bit sensitive katika maisha yetu kama Wakristo, na ili kwamba Mungu aweze kutusaidia kuelewa mambo mawili matatu kupitia neno la Bwana. And I believe that the Lord is going to bless us in a very special way katika jina la Yesu Kristo. Thank you so much, praise and worship team, for leading us well, and may the Lord continue to anoint you more and more. It is my prayer that God will lift you to higher heights and higher grace in the name of Jesus. Somebody say amen. Now, I want us to open our Bibles in the book of Proverbs. I will tell you where. Lakini leo I felt that it's good we share, or katika ulimwengu wa roho, I just felt the Spirit of God pushing me or directing me and leading me to talk about the power in words of your mouth, the power in the words of your mouth, the power in the words of your mouth. Because through the mouth, there are many things that can happen. Through the mouth, there are many things that can be declared. Through the mouth, things can change or grow worse. I was seeing that when God was doing creation, wakati Mungu alikuwa anafanya maumbile, most of the things that we see today, they were created through the words of the mouth of God or through the mouth of our God whom we believe in. And because He is our Father and we carry His DNA, when we get born again, we receive His DNA, we become like Him. In the beginning, the Bible says that He created man in His own image. And this tells me that whatever He did, man can also do by the authority that He gave to him after He created him and He posted him in the Garden of Eden. Na hapo ndipo unamsikia anamwambia mwanadamu ya kwamba nenda ukaongezeke, nenda ukaongezeke, go and multiply, go and increase. I give you dominion, I give you authority over the creatures that I have created by myself. Now you become a steward, you become a steward of all that God has created through his hand or through his mouth. Say amen. That's why I want us to share briefly about the power in the words of our mouth. Because everybody's mouth has power, even the wicked people. Hallelujah. Even those who do not have God in their heart, or even those who do not have Christ in their heart, their words have power. And unless we understand on how to nullify and also how to rectify the errors that has been there in our lives through our confession. Sema amen. Sema amen. Sometimes you may suffer because of the words that you released in the atmosphere of your life. Sometimes you may suffer because of the word that are spoken into your atmosphere by either wicked people or people you joke with. Sometimes we speak words.
And we say that I was not serious, I was just joking. But when I was going through the scriptures, I have found that any word that we utter, hallelujah, there is no joke in words. Ambia jirani yako, hakuna mzaha katika maneno. Angalia mwingine mwambie, never joke with the words of your mouth. Praise the name of the Lord. When I was reading and looking at Jeremiah, in the book of Jeremiah chapter number 1, God tells Jeremiah, I will put my word in your mouth, in your heart. I will put my words. Praise the name of the Lord. And through these words, you will prophesy, you will speak, you will declare, and there is no man who will be able to stand before you and conquer you. By this word, by the words of your mouth, you will build. By the words of your mouth, you will uproot foundations. Sema amen. Sema amen. By the word of your mouth, you will uproot evil and plant good. Sema amen. By the word of your mouth, because I have called you and ordained you, I have anointed you, nimekutia mafuta. Sasa maneno ya kinywa chako hayatakuwa tu maneno, bali yatakuwa ni kama nguvu fulani ambayo inaweza ikatengeneza ama ikaumbua kile ambacho kimeumbwa katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mchana wa leo, from today, I want you to be sensitive on what you say about yourself. I want you to be sensitive on what you say about your children. I want you to be sensitive on what you say about your husband, your wife, your business, your work, and everything that God has given you as a responsibility or has given you as your mandate to take care of. Sema amen. Because sometimes we say words and we begin to fight with those words. When those words begin to work, ama wakati ambapo hayo maneno yanapoanza kufanya kazi katika maisha yetu, tunaanza kusema, oh, shetani ametokea pande hii, ni kama nimerogwa, ni kama nimelaaniwa na watu, ni kama sijui kitu gani. But I have come to realize that through your words you can affect your destiny in a negative way or in a positive way. Katika maneno ya kinywa chako unaweza ukatengeneza hatima yako, inaitwa hatima, ile destiny. Destiny yako unaweza ukaiumba ikawa kitu kizuri, ama ukaiumbua ukaiharibu kulingana na mapenzi ya Mungu ambayo Paulo anawaandikia Warumi, anawaambia ya kwamba we have been predestined, yani destiny zetu, your destiny has been arranged and all organized by God even before your time.
Hallelujah.
Sema amina kama tuko pamoja.
Amina.
Words carry great power. Unaweza andika hiyo. Words carry great power. Na kama unaweza ukaandika kwa capital, alafu uandike mahali ambapo utaweza kuiona, kama ni kwa akili ama kwa moyo, uiandike mahali hiyo, useme ya kwamba words have great power.
Amen.
Maneno yako na nguvu kubwa.
Amen.
Words of our mouth, the words that are released in the atmosphere, katika hewa yako na nguvu. Na that's why when a prophecy comes out, ama wakati ambapo nabii anapoachilia neno la unabii, Mungu huwa anangojea ile neno la unabii, kama kuna mtu ambaye ataikamata na akimbie nayo, na ili Mungu naye hadi aitimize kupitia yule mtu. Sema amen. Na manabii mengi ya zamani ambayo yalitolewa na mengine yanafanyikia watu ambaye hawakuwepo wakati ule, kwa sababu walipoyasikia yale maneno ya kinywa waliyashika na yako na nguvu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Mithali, in the book of Proverbs, I know this is what many people know and what they read mostly about the power of mouth and the power of the tongue and the power of our mouth. And this is what the Bible says. I will read a few verses pale kwenye Proverbs chapter number 18. Nitasoma mistari michache Na I believe by reading we are going to get something, and then I continue to preach in the mighty name of the Lord. I say you right, words carry great power and curses and blessings. Word can build, word can tear down, word can give life, and word can also harm. Maneno yanaweza yakabariki, yanaweza yakalaani, maneno yanaweza yakajenga, maneno yanaweza yakabomoa, na maneno yanaweza yakanena uzima na pia yakanena mauti. Tuseme neno la Mungu alafu tuendelee katika jina la Yesu. Now, let me read verse number 18. Casting the lot settles disputes and keeps strong opponents apart. A brother wronged is more unyielding than a fortified city. Disputes are like the barred gates of citadel. From verse 20, from the fruit of their mouth, a person's stomach is filled. With the harvest of their lips, they are satisfied. Verse number 20, my verse, the tongue has the power of life and death. And those who love it will eat its fruits. He who finds, okay, you can continue reading. Hapo ndio inasema, he who finds a wife finds what is good and receives favor from the Lord. The poor pleaded for mercy, but the rich answers harshly. One who has unreliable friends soon comes to ruin. But there is a friend who sticks closer than a brother. Sema amina. Now, in this book of Proverbs, which is written by a man who was full of wisdom, full of knowledge, full of all wealth. Amen. And this is a man, when God told him to ask anything before him, he did not go to ask for money. Hakuuliza pesa, hakuuliza mali, aliomba Mungu ampatie hekima. Sema amen. Now, Biblia inasema ya kwamba katika kutupa kura, matatizo huwa yana suluhisho. Sijui kama kuna mtu ana Kiswahili, Biblia ya Kiswahili. Pastor John, sijui kama yako karibu, ama Masi, ama yule yako na Biblia ya Kiswahili, anisomee hiyo mstari ili tusikie kwa Kiswahili. Eh? Iko? Hallelujah. Nani ako na Kiswahili atusomee? Hakuna? Oh, tuko sawa na Kizungu eh? Oh, God is good. We are blessed. Let me continue. Casting the Lord settles disputes. Kura inapopigwa huwa inatatua maswali mengi ama matatizo mengi, lakini hiyo haikuwa sehemu yangu. Mahali ambapo nilikuwa nataka kusoma tufuatilie sana ni mstari wa 20 na 21 ambayo inasema ya kwamba from the fruit of their mouths, the fruit of their mouth. What are the fruit of the mouth? Ni nini? Matunda ya mdomo ama ni kinywa? Matunda ya mdomo. What are the fruits of the mouth? Matunda ya mdomo ni gani? Sio melon, sio watermelon, sio pineapple, sio orange. Hallelujah. The fruit of the mouth ni ile maneno ambayo inatoka katika kinywa chako. Na mtu mwingine nitakusomea tu, inasema ya kwamba matunda ya kinywa humshibisha mtu ama humfundisha ama humjazia mtu tumbo, na kwa mavuno ya midomo yake yeye anatosheleka. In the fullness, hallelujah, of the word, of the harvest of their lips. Hii mdomo, hizi ndio lips na mdomo, the mouth. Eh? Hallelujah. By the tongue there is power that can fill your stomach. By the word Your mouth, your stomach is filled, is satisfied. And then with the harvest of the leaves, yale mavuno ya ulimi ama ya kinywa chako, ya Biblia inasema ya kwamba yanakufanya utosheke ama uridhike. Praise the name of the Lord. Na hapo chini anasema ya kwamba kwa sababu katika ulimi ndio kuna nguvu ya mauti na uzima. Sometimes we don't remember that what we say can come back and be fulfilled in our lives. But I want you to take it like this. If you can go before the Lord in prayer, Bwana asifiwe. Au unamwambia Mungu nibariki, Mungu niinue, Mungu nitendee, Mungu nisaidie, na haumuoni kwa macho, umefanya nini? Ni maneno ya kinywa umeachilia, na iwapo yale maneno huwa yanajibiwa, basi haya ambayo unayasema, ukisema ya kwamba I was just joking, they might come through in your life, na unashindwa, kwa nini ninapata hili katika maisha yangu? I want to tell us today, this is a very sensitive part of our body, the sensitive part of our lips. When you curse your children by joking, ukiwaita mang'ombe kwa kucheza, alafu uanze kuona tabia zao zimebadilika. Ukiwaita mbwa kwa ile tu unaona tu ni kama mchezo unafanya, alafu unaona wanaanza kuwa na tabia kama ya mbwa, kurokota chakula wakati watu wanakula, unakuta wanaingia chini ya meza, anaguruma hivi, unamuona ndio huyo anaanza kurokota ile chakula imeanguka. Shida sio huyo mtoto, usichape yeye. Hallelujah. Stand up and know that there are words that you release upon the atmosphere of that child. And you go and cancel them. You renounce and cancel them. Because when you do so, those words are erased. Because there is power in the tongue. It can write and it can also delete. Sema amen. Hebu ambia mwenzako inaweza andika na inaweza also futa. Mwambie kutoka leo futa yote uliyoyasema kuhusu maisha yako. Kuna watu waliosema mimi sitaki kuolewa, I don't want to get married, and they are struggling with those words, wanang'ang'ana nazo kwa sababu labda walipitia ndoa ikawasumbua. Sasa akasema ya kwamba mimi katika maisha yangu I don't want to get married by anybody, I want to live alone. But inafika mahali unapata ya kwamba sasa miaka imesonga na maisha yamekusonga, unaanza kutamani, lakini kwa sababu kuna kitu uliandika katika kuta za maisha yako, unapata ya kwamba those words are affecting your future. Can you bow down 1 minute and delete any word that has been that you've spoken, that you know? Kuna maneno unajua, kuna maneno unakumbuka. Today I am preaching even as we declare in the name of the Lord. Can you tell the Lord, I delete any negative word that I have said about my life, about my future, about my children, about my life. I delete it now in the name of Jesus. And by the blood of Jesus, I make my page clear now. No more. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Because by doing so, it is through the mouth you can bless yourself. It is through the mouth that you can curse yourself. It is through the mouth you can speak about your future. It is also through the mouth that you can destroy your future. I am saying you take 1 minute and you delete kwa jina la Yesu. Si udelete hata yale ambayo hujui, maana mengine uliyasema tu ukiona ni mchezo. It was just a joke. I was just joking. But now they are affecting you. When you need it most, they are affecting you. You are trying to get it, but it can't come. You are struggling. Hallelujah. There is power. There is power of life and death. And today we declare life mahali tulitangaza mauti. We cancel and delete any word, any negative word that we have spoken, that you've spoken, now in this altar and in the realms of the spirit, as the father of this house, I delete any negative word in your life. Katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Now, I'm saying that words have the power of life and death. Unapoishi, never, never forget this. As you work in your place of work, never forget this. As you live in your house with your friends, Never forget that your mouth has the power to bless and also to curse. Never forget that in your tongue there is life and also there is death. Hallelujah. There are people today struggling by words that they spoke many years ago. But because they do not have this knowledge, Hosea 6 says that my people perish for lack of knowledge. When you don't know something, you may perish. Unaweza kuwa unapoteza tu, unapoteza tu, unapoteza tu, unapoteza tu. But from today, I pray that the Lord will anoint your tongue and your mouth, that your words will bring a difference in your life in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Number two, words can build up or tear down. Words can build up and tear down. Maneno ya kinywa. Because I am talking about the power in the words of your mouth. They are not just words that you release. Amen. Hallelujah. But they are like a prophet. Tunapopokea Yesu Kristo anatubadilisha na anatufanya watu ambaye ni tofauti na watu wa mataifa. Bwana asifiwe sana. Na hapa katika Waefeso 4, in the book of Ephesians, chapter number 4, verse number 29, Bible says, let no corrupt words proceed from your mouth. Maneno yaliyo yasiyo mazuri yasitoke katika kinywa chako. But what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearers. Amen. You see, when we speak, because we are men and women who carry grace, our words should come out, and because they are good, our Father in heaven will give grace to everyone. Amen. That whoever hears when you are speaking, kuna watu ambaye hawana neema ya maneno. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Kuna watu hawana neema ya kunena, sijui ya kupanga maneno. Let me say that, ya kupanga maneno. Maneno yao hata kama alikuwa anataka kusema kitu kizuri, unapata ya kwamba amekisema na njia ambayo haina neema, na anayekipokea unapata ya kwamba amekipokea kwa njia nyingine. Lakini mtu ambaye anajua, anafuata kinywa chake, maneno yanayotoka anayafuata kwa undani. Akikaa chini ajue kwamba kuna mahali ameachilia those corrupt words, words that can bring down somebody, words that can tear somebody down, words that can kill somebody's destiny, words that can destroy a vision of a man or a woman. Then this is what Paul is saying. Let us go back. Amen. Let us go back and do and speak those good words, those good words, that words that are necessary katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. And by doing so, we will be building something. We will be dealing with something in the realms of the spirit. Sisi hatuchukui nyundo ili kubomoa misingi. Bwana asifiwe sana. Ama sururu ama ile inaitwa tunaitanga tindo ama hiyo ingine mato, unasema mato. Amen. We don't take matocks and na tindo na hizo silaha za kawaida ili kubomoa bomoa misingi ile ambayo Mungu anamwambia Yeremia. Hapana. We break them and destroy them by the words of our mouths. Bwana asifiwe sana. But if you are corrupt words, whatever you, yani wewe you speak carelessly. Na pia jirani yako usikuwe unaongea ovyo ovyo. Angalia mtu hata kama hataki kusikia hii, wewe mwambie tu, usikuwe unaongea ovyo ovyo, maana maneno unayoyasema yanaweza yakakuvunja ama yakakujenga. Sio angalia mtu, masi pia mama, Mama ambia Masi, mama Hanu, ambia mtu, tell somebody, don't just be a careless talker. Amen, ama speaker. Yaani wewe unaachilianga tu maneno tu kwa bila neema. Unajua maneno yanapotoka bila neema yanaweza yakavunja mtu hata moyo. Sema amen. But when words are full of grace, they build you, they build you, they build your confidence. You know, kuna maneno unaweza ukaambiwa ile confidence yako ikapungua. Hallelujah. As a person, ile confidence ikapungua. So let no corrupt words proceed out of your mouth, but what is good for necessary edification. Our words are to build one another. Our words are to encourage one another. Our words are to empower one another. Our words are to destroy that edge of the enemy around our life. We don't take hammers, we don't take tindles and matons to destroy and to build around. But what we do is, by the word of our mouth, the same way we can go before the Lord and ask. Vile ambavyo tunaweza tukaenda mbele za Mungu na tukaomba. Hallelujah. Do you pray because you can touch what you are praying for? You pray because it is a command in the word that when you ask, it shall be given you. So when you speak, even when you are joking, those words are taken serious by God. Niambie amen ama mkae. They are taken very serious. Number 3, words reflect what is in the heart. Words reflect what is in the heart. Maneno yanaonyesha kilicho ndani ya moyo. Bwana asifiwe sana. Hata ukiwa wewe ni nabii unaruka, unatabiri, unasema mambo makubwa, lakini maneno unayoyasema baada ya unabii, praise the name of the Lord. Because many a time we are so good when we are in the presence of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Like saa hii ukiambiwa Mama Bonia anaweza katukana mtu, unaweza ukafikiria? Bwana asifiwe sana. Ukiambiwa anaweza akaita mtu ng'ombe, mbuzi, kondoo, wanyama wa nyumbani na wa msituni wote akiwa amechanganya pamoja, unaweza kubali? Because when we come to God, tunajifanya sana wazuri wa kupendeza, yani watu ambaye, lakini when we go out there, how do we speak, what do we, hallelujah. Ni nini kinachoonekana ndani ya mioyo yetu? Because you can never be different by through than what you confess. You can never be different than how you talk. You can never be different. Praise the name of the Lord. And that's why unaona Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Somebody tell me. Jesus alikuwa na wanafunzi wangapi? Sasa hao ni wale wa kumalizia. Yesu alikuwa na wanafunzi 72. Because when he called them, the Bible says he called them 72. And he gave them authority and he commissioned them and he told them, go and preach the gospel. Na wakarudi kwake wakamwambia, tumeona vile mapepo yanatutii, tukiamrisha shetani anaenda, tukaombea wagonjwa wanapona. Yesu akawaambia, msifurahi sana kwa sababu mapepo yanawatii, lakini kile linaweza kuwa changamoto nayo leo, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na ninafikiri hapo ndipo walianza kila mmoja kwenda zake. Akaja akabaki na wale 12. Walipobaki na wawili akatembea nao. Hapo katikati yao 12 sio wote waliokuwa sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana pale pale ndio tunaona kulikuwa na Petro ambaye hasira zake zilikuwa za haraka, anakata mtu masikio, Yesu anachukua anarudisha, anamwambia vita yetu sio ya aina hii. Haleluya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Because your action will reflect what is in the heart. Sema amen. Sema amen. Luka hiyo 6:45 inasema ya kwamba out of the abundance of the heart the mouth speaks. What you say reveals what is inside you. What you speak reveals what is inside you. Praise the name of the Lord. That's why we need to be very careful.
Because of words that we speak. Some of us are suffering because of words that have been directed to us by people and we never nullified them. Sema amen. Hallelujah. Today I want to teach you on how jinsi ya kudaka hayo maneno na kuyakanusha kabla hayajafika katika maisha yako.
Amen.
Hallelujah. Jinsi ya kuyakamata kwenye hewa kabla yaanguke katika ground yako na kuyaharibu kabla hayajaanza kufanya kazi. Praise the name of the Lord. Don't come to me and tell me my aunt alinilaani, ndio maana mambo haya yako. You have the power to cancel that. Sema amen. Don't come and tell me my life is the way it is because I am so and so from so and so. No, you are a man anointed. Your tongue has the power to cancel and to build what you want to build.
Amen.
Today you may be down, but if you are positive about future, you rise from one glory to another. You go from one grace to another. Hallelujah. Hata kama uko peke yako, sema amina. Praise the name of the Lord. Sometimes we are given responsibility and we are left alone. Unaongelesha watu masi unashindwa, kwani watu hawana masikio ama ni kuona hawaoni? Hallelujah. Unajaribu kuwaambia mpaka maandiko ili wagusike. Praise the name of the Lord. Mfano naonanga kwa ile grupu ya masi pale, saa ingine anawaambia mpaka maandiko, anawa encourage, lakini hakuna mtu anatingika. Praise the name of the Lord. They act in their own time. What do I want to tell us today? There is power. If we can all join hands together and we know that we cannot be, hallelujah, hatuwezi kuruhusu kifo ama mauti katika anga zetu because we have the power to nullify. Sema amen. Tell your neighbor, nullify. Hallelujah. Tell your neighbor, nullify. Na usikuwe mtu wa kuongea mambo ambayo ni ya kukumaliza. Sema amen. Kama wanaona kifo unasema mimi sitakufa, nitaishi ili nitangaze wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Sema amen. Kama unaona umasikini unasema ya kwamba I can never be poor when silver and gold belongs to my Father. My heavenly Father is the owner, is the King, is the Lord of all silver and gold. Amen. When we are positive, God is happy about us and He fulfills whatever we release in our atmosphere. Number 3, nimesema ya kwamba words reflect what is in the heart. Maneno huwa yanaonyesha kitu ndani ya moyo. Out of the abundance of the heart. The mouth cannot speak what is in the head. It speaks what is in the heart. Mwambie jirani yako inaongeanga kile kiko kwa moyo wako. Kama unaniangalia aje hapa leo. Maneno yana nguvu. Ambia jirani yako maneno yana nguvu. Hata kama hutaki kusikia, maneno yako na nguvu. Praise the name of the Lord. And that's why you see when people come to God, na wengine wamefungwa, we don't slap them, we don't kick them. Ndio mapepo iwaondokee. We just talk to the demons and they leave because they have ears. Amen. And you tell your neighbor everything you see has ears. Kile chochote unachokiona kiko na macho na kiko na masikio, hata mchanga. Ndio unaona siku ile ambapo Musa aliambiwa na Mungu ya kwamba beba hiki kijiti na ukienda kwa mawe iongeleshe, iwekelee kijiti, uiambie itoe maji. Alipoiwekelea ilitoa maji, si ndio? Because there is power in the words of our mouth. But sometimes tunajidharau, we despise ourselves, we despise who we are, we despise that power, that anointing, that grace, that potential that is in us. And sometimes we see ourselves as if we are not able to do anything. Let us clear the heart. Ambia jirani yako, moyo utengeneze, ubebe Yesu, ubebe Roho na ubebe mambo mazuri, utapendeza hata mbele za watu. Mungu atakutenda makubwa, Mungu atakuonyesha malango yakifunguka yasiyowezekana kwa watu wengine yatawezekana, kwa sababu moyo wako umebeba ile neno Kristo ndani ya moyo wako. Sema amina. When you read the book of Joshua chapter number 1, tunaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba When Moses died, God called Joshua. Mungu hakwenda kuita one of the men in the congregation ambaye alikuwa mzee, alikuwa na hekima nyingi. Mungu aliangalia ni nani ambaye amekuwa akikaa karibu na huyu mtu ambaye nilikuwa nimeita, ni nani ambaye anakaa kama akili yake imeweza kuelewa kidogo yale mambo ambayo nilimwambilia Musa. Na akasema ya kwamba I am calling you Joshua because you have been near Moses. Wewe umekuwa karibu na Musa, sasa mimi nataka nikupatie hii kazi. Alimwambia hivi, wewe unajua Musa, nataka tuelewe hivi. Musa alipotumwa na Mungu aliambiwa enda waambie Farao achilia watu wangu ili waende wanitumikie. Bwana asifiwe sana. Lakini Joshua anapoitwa na Mungu, Mungu anamwambia ya kwamba nimekuita ili wewe uende na wagawanyishie shamba ile ambayo niliwaapia baba zao, wewe ndio utaenda kuigawa. Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus. What do I want to say today? Maybe kuna watu ambaye unaangalia in your life, katika maisha yako, aidha ni watu wa familia yenu, aidha ni watu mliosoma nao, aidha ni watu walio marafiki zako, aidha ni watu ambao mlifanya mambo miaka ya zamani pamoja, na wengine labda walienda hatua nyingi mbele kukuliko. I want to tell you, when you remain positive and you remain in the presence of God, lazima utakuja ufike mahali maisha yako yaanze kubadilika. Don't give up because of where you are today. Sema amen. Don't give up because of what you are going through today. Wewe simama imara katika neno la Bwana na useme ya kwamba ninajua ya kwamba uzima na mauti ziko kwenye ulimi wangu, na kilicho ndani ya moyo ndicho huwa kinatoka nje. Sasa mimi ninatangaza kwa jina la Yesu ndani ya moyo wangu ya kwamba nitambeba Yesu, nitamtangaza Yesu, nitatangaza ukuu wake, nitatangaza wema wake, nitaishi kwake. Ndani ya moyo wangu hakutakuwa na neno lingine lililo la kinyume. Ndio tunajua ya kwamba uchumi ni mbaya, maisha ni mazito ya wakati huu, lakini walio ndani ya Mungu wako na tumaini. Sema amen. They have hope. We have hope. Tuko na tumaini. Tuko na tumaini. Nasema hatuwezi tukaongea kama watu wa dunia. Hatuwezi tukaongea kama watu wasio na Mungu. Wasio na Mungu wanaweza wakasema chochote, lakini sisi ambayo tuko na Mungu tunajua ya kwamba uchumi wetu umeshikwa na mbingu, na kuna malaika ambao wamepewa kazi ya kutuhudumia usiku na mchana. Mioyo yetu iwe sawa. Hallelujah. And let's confess positive things katika maisha yetu. Number 4, words can justify you or condemn you. Maneno yanaweza yakakupa haki ama yakakuhukumu. They can justify your life or judge you. How can this word judge us? Matthew chapter number 12 verse number 36 to verse number 37. The Bible says, but I say to you that for every idle word, hapa ndipo nilikuwa nakwambia, there is no word that you release that cannot be counted, that will not be counted before the Lord. Kila neno utakalolisema litafanyiwa hesabu. Bwana asifiwe sana. Inaweza ikakupatia haki ama ikaachilia hukumu katika maisha yako. Matthew 12 verse number 36 to verse number 37. Bible says, but I say to you that for every idle word men say or speak, they will give account of it in the day of judgment. For by your words you will be justified, and by your words you will be condemned. By your words you will be justified, and by your words you will be condemned. Ambia jirani yako kuwa macho, kuwa mwangalifu what you speak. Because any word, there is no idle word. Elizabeth, hakuna neno ambalo utasema, hii nilisema tu, I was just joking. It is counted for. Every word. Hata kama utasahau mambo mengine yote, every word that you speak. It says here, Matthew says, anasema every word, every idle word men may speak, they will give account. Every idle word. Hallelujah. And I am praying that God, wewe Life. Every time they are making you confess negative, every time they are making you see disappointments and failures katika maisha yako. It is my prayer from today that the Lord will separate you from them in the mighty name of Jesus. And give you people who will give you the strength, people who will empower you, people who will tell you we can make it, even if things are hard, but we know that all things are possible with our God. Even when there is no way, the Bible says He will make a way where there is no way. Let's be positive about life, and God will answer us by His own power, by His own miracles. We are children and sons of miracles. Sema amen. Sisi tunaishi kwa miujiza. Ambia jirani yako tunaishi kwa miujiza. Wala tunaishi kwa miujiza. Mwambie mwenzako tunaishi kwa miujiza. Be careful what you speak. Be careful what you say. Be careful what you receive even from other people. Be careful when people speak how you respond. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why you should be saying a big amen when I say God is going to bless you, because it's word of life that I am releasing in your life. You may not have a sign of how God can bless you, but just say amen. You are agreeing with what I am saying in this altar. And any word that is spoken in the altar is more powerful than any word that is spoken somewhere else. Tuseme amina. Hallelujah. Number 5 and the final one, because I want to conclude. Number 5, the Bible says faith is released through words. Faith is released through words. Faith sio kitu cha kukaa kwa moyo peke yake. Bwana asifiwe sana. Faith is released through words. And that's why you see when the Bible says when Jesus alikuwa na disciples wake wakapita mahali na wakaona mkuyu mmoja ambaye haukuwa na matunda, na Biblia inasema ya kwamba Yesu akaulaani ule mti, akawaambia kutoka leo mpaka milele kwako hakutapatikana matunda, kwa sababu sijaona moja ambayo inaweza kunifurahisha. Na kutoka pale Biblia inasema ya kwamba walipoenda wakirudi kesho yake wakapata ule mti umekauka, na Yesu wakamuuliza Yesu, Bwana, kwa nini mti huu umekauka? Kwa nini mti huu umekauka? Baada ya wewe kuzungumzia jana, Yesu akawaambia ya kwamba mambo mengine, ikiwa utakuwa na imani, Bwana asifiwe sana, if you shall have faith, kama utakuwa na imani kama ile mbegu ndogo, imani ndogo. Mwambie mwenzako, ukiwa na imani ndogo, maneno yako yataweza kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Faith is released, or faith is empowered through is released through word. You can't say that I have faith na unanyamaza tu hapo, unangoja, unaumia, unateseka, unapata shida, and you are saying that I have faith. No, when you have faith, you will release that faith through the words of your mouth. Sema amen. Na ndio maana Yesu anawaambia kama mtakuwa na imani ndogo kama mbegu ya ngano, basi mtauambia mlima. Haleluya. Sio, yani hiyo maneno pale ya Kiswahili inasema kwamba mtauambia mlima uame na uende upandike mahali ambapo unataka, hata kama ni kwenye bahari, na ule mlima utakubali kwa imani through the words of your mouth. Praise the name of Jesus. So today katika Warumi, let me quote this as I conclude. Romans chapter number 10 verse number 9. Bible says, if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart, you will be saved. If you confess with your mouth, if you confess with your mouth, if you confess with your mouth and believe in your heart, that then you will be saved. Confessing and also believing, they work together. You don't confess and you don't act on what you confess. Praise the name of the Lord. Because faith is a substance. The Bible says in Hebrews 11 that faith is a substance of things that are hoped for, things that are not seen with common eyes.
Anybody. And in Romans akasema ya kwamba things that have not entered any man's ear, things that have not been seen by anybody, those are the things that God has in store for us as his children. Sema amen. So it is my prayer that from today we begin to confess positively. Any negativity katika maisha yako, you can take time to destroy, to nullify, to delete any negative word that when the enemy reads, wakati adui anapoiangalia, hata ukiomba ubarikiwe, adui anaangalia ile neno, anaibeba, anaipelekea Bwana Yesu, anaenda anamuonyesha, anamwambia hata kama ameomba, tazama vile ambavyo moyo wake na kinywa chake huwa kinakiri juu ya maisha yake. Huyu hafai kupata chochote. Sema amen. Unless you are more righteous like this man Job, ambaye shetani alitokezea akapeleka mashtaka, akaenda kumwambia Mungu ya kwamba kama ungenipatia ruhusa tu kidogo, huyu mtu anaweza akakukana na kukatae na aende mbali kabisa na wewe. Bwana asifiwe sana. How many people when they are in hard times forget about God? How many people that when they are going through tough times forget about the workings of faith? Faith is a substance. You can't see faith, but you can also never survive in Christianity without faith. You can never overcome any challenge katika maisha yako if you do not have faith. Sema amen. Even at this time, Bwana Rogers, we need faith. Hallelujah. So faith that says no matter what, we must push to the end. Hallelujah. No matter the challenges, we must push to the end. No matter the disaster, we must protect what God has given unto us. No matter the declaration in the air, hallelujah, we know that the one who is in us is greater than the one that is in the world. And this is our confession that by him we were saved. And he is the Alpha and the finisher of our faith. So with him, because we started, we must reach the end. Say amen. Because we started, we must see the end of all these matters. Because we started, he is the Alpha. Kazi yetu sisi ni kumpatia nafasi na kutii na kusikia neno lake na kufungua macho yetu na kuanza kuona mambo katika ulimwengu wa roho na kuya download katika asili. Nilisema hapa ya kwamba Waefeso 1:3 inasema ya kwamba we have been blessed with all blessings in the spiritual realm, in the upper realms. Tumebarikiwa. When God looks at you, Grace, anaona mtu amebarikiwa. When God looks at you, John, anaona mtu amebarikiwa. Na akituangalia hapa, amen, anaona we are more than 1,000. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Ndio maana Zaburi akasema ya kwamba many trust in chariots, many trust in horses, but we, hallelujah, tell your neighbor, we will trust in the name of the Lord. Somebody say hallelujah. Say hallelujah. We will trust in the Lord. Even when there is no light in the tunnel, we will trust in the Lord and we will confess we can never die in the wilderness. Our portion is not the wilderness. Our portion is the land. Sema amina. Our portion is not in the dry lands. Our portion is the milk and the honey. We must push until we see that milk in our hands. Not by our eyes, in our hands. Unanielewa wewe? Yaani kwa imani tunakamata mpaka tuihakikishe kwamba tumeishika mikononi. Na nilikuwa namuomba Mungu asubuhi ya leo ya kwamba Baba, after hearing this word, may the heart of these men and women who are listening to me change. And from today, may they begin to be positive. Na wakianza kuwa positive, haleluya, Bwana, ninaomba majibu yaanze kupatikana kwao. Ninaomba njia zianze kupatikana kwao. Ninaomba milango ianze kufunguka kwao. Ninaomba mashetani yasambaratike na yashindwe. Ninaomba kama kuna maneno ya laana yakapate kusambaratika mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kama kuna mtu alielekeza maneno kwako.
Nimesimama, maana ninamjua yule ambaye ametuita, yuko na nguvu za kubadilisha mambo, na leo lazima yabadilike katika jina la Yesu. We are declaring life ndio sehemu yetu. Sisi sio watu wa kufa ovyo ovyo, sisi sio masikini, sisi sio watu wa kuombaomba, sisi sio watu wa kutesateswa, sisi sio watu wa kutukana-tukanwa, sisi sio watu wa kulaaniwa laaniwa, sisi sio watu wa kufungiwa milango. Kutoka siku ya leo milango yako ifunguke, maisha yako yabadilike, neema ya Bwana ifanye kazi ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Tuseme amen. Maneno yana nguvu unapoyaachilia kwa imani. And I believe from today, wanaokaka, things are changing in the realms of the spirit. Tuseme amina. Tuseme amina. Kilichowekwa kuwa kikwazo cha maisha yako kitafanyika kuwa ngazi ya kupeleka hiyo hatua nyingine. Nasema itafanyika kuwa ngazi ya kuingia hiyo hatua nyingine. Kilichoitwa kuwa laana. Haleluya. Oh my God. Kuna mtu katika kitabu cha Yohana 9 ambaye alikuwa amezaliwa akiwa kipofu, na siku moja akakutana na Yesu, na Yesu akayafungua macho yake. Watu wa mji wakashikwa na wivu, wakaanza kuongea kinyume cha yule mtu, na wakamuita pamoja wazee, wakamuita wakamuuliza, ni jambo gani limefanyika katika maisha yako? Tumekujua. Haleluya. Mwambie mwenzako wanakujua hao. Walikujua. Hata ukitoka nyumbani walikuwa wanakuona na wakajua wewe ni nani na nani na unaenda wapi, na wanajua hata kile unakulaka. Walikuwa wanamjua kutoka utotoni, lakini alipokutana na Yesu, inasema alipokutana na Yesu, na Yesu akaachilia maneno katika maisha yake, macho yake yakafunguka. Wakajaribu kushika yule mtu ili awaonyeshe ni nani aliyefanya kazi hii. Akawaambia kitu kimoja, ninajua nilikuwa kipofu na sasa ninaweza nikaona. Sitaki kujua alikuwa nani aliyeniwekea mkono. Kitu moja ninajua, nilikuwa masikini na sasa nimebarikiwa. Kitu moja ninajua, nilikuwa nimelemewa, lakini sasa milango yangu imefunguka. Kitu moja ninajua, nilikuwa nimegandamizwa, lakini sasa ninaenda kiwango kingine. Nasema ninaenda kiwango kingine. Haleluya. Haleluya. Eti ni nani huyu ili tumshike? Hatupatie habari kamili. Hakuna mtu anaweza kukusumbua Yesu akiwa mbele, Yesu akiwa ndani. Kazi ya Mungu hakuna mtu anaweza akazuia. Wajaribu kupinga ili huyu jamaa akae miaka yote akiwa kipofu, lakini hawakujua ya kwamba wakati wako umefika. Wakati wako ukifika, hebu angalia jirani yako, nyoshee kidole kimoja, mwambie wakati wako ukifika, hata wachawi wa kwenu watajua. Wakati wako ukifika, hata wale ambao huita majina ya kimadharau watajua. Wakati wa Mordekai ulipofika, jamaa alifikiria ni wakati wake, na kumbe hakujua ya kwamba Mungu ameshageuza meza. Hamani akafikiria ya kwamba sasa hapa mateso nitayatesa ule mtu anaitwa Mordekai, hata waiamini. Akaenda akatengeneza hizo ngazi zake ili kwamba wakati mfalme atakaporuhusu Mordekai atapelekwa na awekwe kwenye zile zinaitwa nini? Hizo vitu za haleluya. Hii Mordekai atapelekwa pale, na akaenda kwa mfalme na akamwambia, sasa imefika wakati tuonyeshe kibali kwa mtu mmoja katika nchi hii, na huyu mtu inawezekana iwe ni mimi. Hakujua ya kwamba alichomtengenezea Mordekai kuangiwa nacho ama kuchinjwa nacho ndicho kitakuja kumchinja. Praise the name of the Lord. I declare in your realms of the spirit katika jina la Yesu, kama kuna mtu aliinua silaha kinyume chako, hiyo silaha imgeukie mwenyewe. Nasema imgeukie mwenyewe. Haleluya. Aliyoweka mateso juu ya maisha yake tunaigeuza kwake na watoto wake, tunaigeuza kwake na biashara zake, tunageuza kwake na vitu anavyotanisha navyo. In the name of Jesus. Kama kuna mtu alisimama kwa biashara yako akafanya fanya sarakasi akasema hii biashara ni mimi nitaitawala, ni mimi, I will be controlling this business vile ambavyo nataka. Nikisema auze anauza kidogo, lakini nikisema akiuze atauza. Leo hii katika jina la Yesu, hiyo tunairudisha Of Jesus. And today we confess we are blessed. I declare you are blessed. I declare you are blessed. Any curse that was meant to destroy you, now ninaitoa katika jina la Yesu. Ninaikata katika jina la Yesu. Ninaifuta in the name of the Lord. Ninaifuta kwa jina la Yesu. And I write in the walls of your life, it is over now. It is over now. It is over now. Receive grace to be blessed. Receive grace to arise. Receive grace for her. Hallelujah. Pokea neema ya mabaraka. Malango yako yafunguke. Shetani aibike na kazi yake. Sema amina. Na sasa katika jina la Yesu ninawabariki. Natamka baraka kwenu. Natamka baraka kwa watoto wenu. Natamka baraka kwa biashara. Natamka baraka kwa huduma. Natamka baraka kwa waume zenu. Natamka baraka kwa wake zenu. Miguu yenu imebarikiwa. Mikono yenu imebarikiwa. Vichwa zenu zimebarikiwa. Macho yenu yamebarikiwa. Midomo yenu imebarikiwa. Mioyo yenu imebarikiwa. Miili yenu imebarikiwa. Magonjwa sio sehemu yenu. Mateso sio sehemu yenu. Kuonewa sio sehemu yenu. Simama na miguu yako upokee neno hili katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao wanatutazama, kama neno hili limekufikia, inua tu mikono yako mahali ulipo kwa neno kwa dakika moja na utangaze in Jesus name, it shall be so. By faith I receive. By faith I receive. Kwa imani ninapokea baraka, ninapokea kibali. Kwa imani ninapokea, ninapokea. Mateso hayana nafasi katika maisha yangu. Asante Bwana kwa sababu unastahili. Sifa zote ninakupa wewe. Naomba utubariki na utuonekanie. Neno lako Bwana umesema halitakurudia bure, nami sina budi ya kuongeza chochote katika neno lile nimelizungumza hapa. Bwana, ninaomba ulifuate kwa kila moyo uliye na imani, kwa kila moyo ulio na nafasi yako, na ulitimize kusudi Bwana watu hawa wawe na ushuhuda, kusudi watu hawa wawe na ushuhuda. Jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Sema amen. Sema amen. Mubarikiwe kabisa na Mungu na neema ya Bwana izidi kuwabeba. Carry this word with you and begin to declare even right now. Kama kuna vitu unajua katika maisha yako viko kinyume, anza kuvivunja na kusambaratisha. It is my prayer that this week you are going to wage war against the words that have been released in your family, in your children, in your business. Ukifika pale asubuhi, hapana anza kuongea tu mambo ingine ama kufungua WhatsApp. Ukifika kwenye kazi yako, kabla hujaanza kuifanya, simama utangaze, kazi yangu imebarikiwa, hakuna mtu atachukua nafasi yangu leo. Biashara yangu imebarikiwa, wateja wangu ninawaita kutoka pande zote, ewa naiamrisha ikawalete. Haleluya. Kama umeajiriwa mahali na kuna watu wanakufinyilia, ingia pale, tangaza leo katika jina la Yesu, mimi ndio nitakuwa kusema, mimi si wa chini, mimi ni wa juu. Biblia imesema mimi ni kichwa na sio mkia. Ninakataa kuwa mkia. Haleluya. Ninakataa kuwa wa mwisho. Ninakataa kuwa wa kuonewa. Haleluya. Hata roho ya kukopakopa tunaikamea katika jina la Yesu. Tunatangaza hatutakopakopa, maana imeandikwa tutakopesha. Sema amina. Praise the name of the Lord. May God bless you so much, even as you get seated in the presence of the Lord. Unapoingia katika mfuko wako, chukua sadaka yako. Wale ambao wako kwa mtandao, ikiwa Mungu amekubariki and you would like to be a blessing to us or to this ministry, their numbers are in the screen. May the Lord bless you as you give your offerings. The Lord bless you. Let's meet again on Sunday, same time, same place. Victory Palace Chapel is our church. I'm Bishop Muindi. God bless you. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Let's appreciate the Lord in Jesus' name. And now we can get into our pockets.